Ukiwa unawaambia watu maneno hayo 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 isiyokuwa Qur'ani, yanatosha, yanachosha. Ila Qur'ani peke yake la yamalu samau, kila ukiisikia unaisikia ni mpya tu. Kabla hawajazaliwa wazee wetu na wazee wao na wazee wao, alhamdu ni ile ile tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naona mpya eh? Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mungu anataka haya. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini maneno mengine yote yanachosha kuyasikia kila siku hayo hayo. Sasa lau si ile desturi na kaida niloitanguliza, maneno yaliyosemwa hapa yalikuwa yanatutosha, yaliyobeba kauli mbiu Uislamu ni upendo na mshikamano, sio majungu na wala mifarakano. Nafasi yako ni ile uliojiweka, sio aliyokuweka mtu. Maneno amesema Imamu Ali haya, na amegusia hapa Sheikh Mziwanda. Kuna watu wanakuona wewe takataka, eh? Usitosheke na maneno yao kama wewe ni takataka. Jitizame, ni takataka kweli? Basi na kinyume chake, kuna watu wanakuona shekhe, usitosheke na maneno yako, kaa pembeni, zima taa, mimi shekhe. Wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Wakikuona mjinga, zima taa, ni mjinga au maneno yao? Wakakuona mjanja, we pima haki tu, ni mjanja kweli au maneno yao? Jawabu ni lile unaloliona wewe. Mwenyezi Mungu kila nafsi ameipa ilham ya kujua hili baya, hili zuri, kabla ya kukaa mbele ya shekhe. Uko chumbani umeshajificha peke yako, taa umezima, umetia sabuni mkononi, ule kitendo hiki usikitafutie aya, we mwenyewe unajua kwamba sasa nataka kujichukulia sheria mkononi.